Habari ya wakati huu tena, mtazamaji na mfuatiliaji wa darasa la kinanda na Mwalimu Masembo, karibu tena katika somo la siku ya leo. Karibu tuendelee kujifunza kinanda, na siku ya leo tutajifunza kuhusu chord inversion, namna tofauti tofauti za kushika kodi wakati wa upigaji. Karibu sana, tuambatane pamoja. Katika somo lililopita tulijifunza kuhusu kodi na jinsi ya kutengeneza kodi. Sasa leo tutajifunza somo linasema chord inversion. Chord inversion ni namna tofauti tofauti za kushika kodi ile ile wakati wa upigaji. Sasa tunapozungumza chord inversion, tunazingatia namna gani utashika kodi hiyo hiyo mkono wa kushoto na namna gani utashika kodi hiyo hiyo kwa mkono wa kulia. Kuna aina tofauti tofauti za chord inversion, lakini kwa leo tutajifunza fashion mbili za chord inversion. Fashion ya kwanza ni chord inversion 135 ambayo tunamaanisha chord inversion 135. Naposema chord inversion 135 namaanisha nini? Kwa mfano, kwenye kodi namba moja, kodi namba moja tulisema inashikwa na namba 1 3 5. Kwa hiyo unavyokuwa unapiga kinanda, hii ni aina ya kwanza kabisa ya inversion ambayo ni 1 3 5. Ndio maana tunaita chord inversion 135. Kwa hiyo kulia utashika ni 1 3 5 na kushoto pia utashika ni 1 3 5. Kwa hii inaitwa inversion 135, 135. Kwa hiyo kushoto nimeshika ni 1 3 5 na kulia nimeshika ni 1 3 5. Kwa hiyo kwa kodi namba moja, mtu anayepiga kwa kutumia chord inversion ya 135, kwa kodi namba moja utashika hivi 1 3 5 kwa 1 3 5 kulia na kushoto. Kodi namba mbili kwa chord inversion ya 135 utashika ni 2 4 6 na huku kushoto pia utashika ni 2 4 6. Kodi namba tatu itashikwa ni 3 5 7 na huku kushoto pia ni 3 5 7. Itashikwa 3 5 7. Kodi namba 4 itashikwa ni 4 6 1, 4 6 1 na kushoto pia ni 4 6 1. Kodi namba tano itashikwa ni 5 7 2, 5 7 2 na huku kushoto pia utashika 5 7 2. Kodi namba sita utashika ni 6 1 3 na kushoto pia utashika 6 1 3. Kodi namba saba utashika ni 7 2 4, 7 2 4 na kulia na kushoto pia utashika ni 7 2 4. Baadaye tunarudi kodi namba moja ambayo ni 1 3 5 na huku 1 3 5 kama tulivyoanza. Kwa hiyo kwa chord inversion hii ya 135 maana yake do re mi fa namba zake utapiga ni hivi: 1 2 3 4 5 6 7 1. Kwa hiyo itakuwa ni 1 2 3 4 5 6 7 1, alafu 1 7 6 5 4 3 2 1. Ya, baada ya kujifunza inversion ya 1 3 5, sasa tunaenda kujifunza inversion nyingine ambayo inaitwa inversion 3 5 1, inversion 3 5 1. Tunaposema inversion 3 5 1, tunamaanisha mkono wa kulia unaanzia kwenye namba 3, unakuja namba 5, unakuja namba 1. Tunapofanya hizi inversion, lengo ni lile lile kwamba kwenye ile kodi namba 1 kuwe na namba 1 3 5.
Lakini itategemeana mpangilio, haijalishi, lakini tunachokitaka iwepo tu ile 1 3 5. Kwa hiyo kwenye hii inversion number 3 5 1 ni ile ile 1 3 5, lakini tunaanzia 3 5 1. Kwa hiyo mkono wako wa kulia utashika ni 3 5 1, halafu mkono wa kushoto utashika ni 1 5 1. Hii inaitwa inversion 3 5 1. Kwa inversion hiyo kodi namba 2 kwa kulia itashikwa ni 4 6 2. 4 6 2, kushoto utashika ni 2 6 2. Kodi namba 3 utashika ni 5 7 3, kushoto utashika ni 3 7 3. Kodi namba 4 utashika ni 6 1 4 kwa kulia, 6 1 4, lakini kushoto kwako utashika ni 4 1 4. Hiyo ni kodi namba 4 kwa inversion ya 3 5 1. Kodi namba 5 kwa inversion ya 3 5 1, kulia tutashika ni 7 2 5, kushoto tutashika ni 5 2 5. Kodi namba 6 kushoto tunashika ni 6 3 6, 6 3 6 kwa kushoto, kulia kwake tunashika ni 1 3 6, 1 3 6. Kwa kulia ni 1 3 6, kushoto ni 6 3 6. Baada ya hapo tunamalizia na kodi namba 7. Kodi namba 7 kushoto tunashika ni 7 yenyewe, 4 na 7, 7 4 na 7, kulia tunashika ni 2 2 4 7, 2 4 7. Baadaye tunarudi kodi namba 1 kama tulivyoanzia mwanzo, kwa itakuwa 1 5 1 kushoto, 3 5 1 kulia. Unapokuwa unapiga sasa itasikika kama ifuatavyo: 1 2 3 4 5 6 7 8 au 1 1 7 6 5 4 3 2 1. Jitahidi kumaster hii chord inversion, itakusaidia wakati wa upigaji. Kwa hiyo ukiambiwa shika kodi namba 1 unashika kama nilivyoshika hapa, kushoto ni 1 5 1, kulia ni 3 5 1. Kodi namba 2 unashika kama nilivyoshika hapa, kushoto ni 2 6 2, kulia ni 4 6 2. Kodi namba 3 unashika kama nilivyoshika hapa, kushoto ni 3 7 3 na kulia ni 5 7 3. Kodi namba 4 unashika kama nilivyoshika hapa, kushoto ni 4 1 4, kulia ni 6 1 4. Kodi namba 5 unashika kama nilivyoshika hapa, kushoto ni 5 2 5, kulia kwake ni 7 2 5. Kodi namba 6 unashika kama nilivyoshika hapa, kushoto ni 6 3 6, kulia kwake ni 1 3 6. 7 unashika kama nilivyoshika hapa, kushoto ni 7 yenyewe, 4 na 7, alafu kulia kwake ni 2 4 7. Baada hapo tunarudi kodi namba 1 ambayo ni 1 5 1 kushoto na kulia ni 3 5 1. Asante kwa kuendelea kufuatilia darasa la kinanda na Mwalimu Masembo. Naendelea kukukaribisha, endelea kutufuatilia kwenye madarasa yetu yanayofuata. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba hizo zilizoko hapo kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana.